Go by the name Fadax Special na hii ni Mwana Africa TV katika kipindi chetu cha Mishe Mishe. Leo maeneo nilokuwepo niko na mtu so special jamani, so special. Are you ready to see her? Get ready, stay tuned. Niko na Aunty Passy. By the way, ni comedian and actor. Aunty Passy, mambo vipi?
Unasema
Jamani, nimeanza kuigiziwa mapema. Hii show mna uhakika nitaiweza? Aunty Passy, mambo vipi?
Nimekusikia ila sijakuelewa unasemaje, ulikuwa unataka nini?
Are you good?
Niko poa.
Jamani, though mmemwona Aunty Passy. Aunty Passy, hivi ni unasikiaga vizuri au tunaigiza?
Nasikia sana.
Vizuri kabisa. Haijawahi kukuchanganya labda siku ukafika sehemu ukaona umetoka kuigiza zako ukaona mbona kama sisikii kweli?
Ah, no, haijawahi, lakini sometime unachoka uko unakuwa sielewi. Mimi mwenyewe sielewi.
Ila kwenye mazingira unakaa tu fresh vizuri, haikuathiri?
Hapana. Hainiathiri. Hii inaniathiri. Kuna kipindi ilinivuruga. Nikaga mtu akikusemesha si inabidi nisiwe nasikia au napiga kimya. Kwa hiyo nakuwa nimekaa kimya. Sio kwamba sijamsikia mtu, ilikuwa inaanza kunitafuna.
Ulikuwa unapenda design yako ya kuigiza kama husikii. Nini kilichokusukuma ukaona yes, mimi hapa hapa ndo ninapopitia?
Baada ya kuona mashabiki wameipokea.
Kwamba ukaona hiki kitu ndo kinanilipa, nifanye hivi hivi ndo nitatoboa.
Yes, nikaona watu wamepokea, wamekipenda, basi hamna shida, ngoja niishi humo.
Kwenye comedian wa dada sasa hivi ndo ameanza kuonekana onekana, right?
Hapana, wameanza kuonekana. Hata wakati mimi nimeanza kufanya, wadada pia walikuwepo, walikuwa wanaonekana. Kuna Katarina, mmewasahau jamani eh? Mimi huwa nafanya kile ambacho naweza kufanya, kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu ndicho ambacho nakifanya. Kwa hiyo naamini hata na wengine wanafanya kile ambacho unajua unachokifanya wewe unahisi na mwenzako anafanya hivyo. Hauhisi kama anashindana na wewe, unahisi kwamba anafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Yes. Kwa mimi naaminigi hivyo. Kwa hiyo ukiona mwenzako amefanya comedy imekupita, imeenda juu, amefanya ambacho kiko ndani ya uwezo wako, sio ili akupite. Kwanza nahisi mtu ukifanya kitu ili umpite mtu utajikuta sasa una overact. Yes, kwa hiyo sidhani, sijui, lakini labda
Maana waga tunaona mimi na kitu na 2 billions, lakini likitokea tatizo anashindwa kulitatua. Inakuwaga ni nini? Yaani wasanii wana kama kakaria fulani hivi kakutudanganya. Yaani kakutuona kwamba sisi bwana mimi hela fulani ninayo naweza nikakidhi kitu chochote nitakachokihitaji, lakini once ikija swala la serious, mtu huyu labda anaumwa au amepata changamoto, unatuambiaje 2 billions haziwezi zikatatua hiyo changamoto?
Kumbe inakuwaga hivyo. Sijui kufuatilia. Ujue mimi ni mtu ambaye niko busy sana na vitu vyangu. Yaani kishamaliza sana nakuwa busy sana na vitu vyangu. Kwanza kufuatilia mambo ya mtu mwingine tena sijui, I say, maisha yalivyokuwa magumu. Ili jua unaliona. Hapana.
Koda ngumu by the way.
I say si, yani sinaga huo muda. Kwa hiyo yani hata mtu akiniambia fulani sijui kafanya hivi, fulani sijui imekuwaje, for me kwa kweli nakuwaga sijui chochote.
Nini ulikipitia kwenye safari yako ya ucomedian mpaka ukaona umesimama sasa hivi mimi nina jina, I can do this one, this one. Ukaona kabisa da, hii changamoto niloipitia serious imeniumiza, yani kwamba kweli nitafika ile sehemu ambayo nataka kufika.
Kwenye issue ya comedy, yani mimi sijawahi kupitia changamoto na siwezi kusema kwenye historia yangu ya comedy kwa sababu mimi comedy ilikuja tu yani ilivyokuja tu for 2 days nikaondoka moja kwa moja. Mimi nilikuwa naigiza serious. Kwa hiyo comedy ikatokea tu kwamba nifanye hivi. Kwa hiyo ushawahi kufanya kitu kwamba oh, ufanye hivi, okay. Yaani ile unafanya tu leo, kesho ushaondoka mjini. Kwa hiyo sikupitia changamoto, nisiwe muongo.
Kwa ilikuja kama zari, ukamshukuruje Mungu?
Baraka kutoka kwa Mungu.
Aunty Passy, kwenye jamii ya kawaida kama mwanamke, ushawahi kukutana na challenge ambayo labda baba akamkataa mtoto?
Mimi siwezi kusema nimewahi kukutana nayo kwa sababu nikisema nimewahi kukutana nayo mimi si huyo mtu, ni mimi. Isipokuwa najua hivyo vitu vipo kwenye jamii. Ila baba kumkataa mtoto inategemea. Kunakuwa na vitu viwili. Labda amwamini huyo mwanamke au hakuwahi kumpenda, ilitokea tu bahati mbaya. Kwa sababu kitu ambacho naamini hakuna mwanaume ambaye anaweza akakataa mtoto wake endapo kama ana mapenzi kweli na huyo mwanamke. Sisi wanawake kuna muda tunakosea. Unaweza kukutana na mwanaume ana hela alafu ukasema yes namzalia. Wewe hujui nini alifuata kwako. Inaweza ikawa hana shida na mtoto, labda ana watoto au nini, labda kwako amefuata tu, yani kuna kitu anakihitaji lakini sio mtoto.
Sawa. Alafu pia kitu kingine ambacho huwa tunakosea wanawake, kuna muda wanakosea, unakuta mwanamke amezaa na mwanaume, mwanaume inafika point labda anamhitaji mtoto wake, anamhitaji mtoto nikae naye labda, lakini sisi wanawake tunakuwa tunabana, sitaki mwanangu. Kuna wanawake uwaga wanahisi hivi kuzaa na mtu ndio tiketi ya ndoa, lakini haipo hivyo, maisha hayako hivyo.
Lakini inategemeana. Aya, mimi nimekuzalia na ndo ni promise kwamba ukinizalia nitakuoa.
Wanawake wengi hatupendi kuambiwa ukweli. Kuna wanaume wako hivi kwamba kulingana na hii misekeseke niliyopitia hapa katikati, sihitaji mwanamke wa future, ila nahitaji kuwa na mahusiano. Sawa eh? Wanawake hatupendi kuambiwa ukweli. Mwanamke kwa mfano, mwanaume akufuate sasa hivi akwambie tuna have fun, no future, wewe utajisikiaje?
So bad.
Yes, akikwambia tu ni nipe furaha nikupe furaha, lakini no future, wewe utajiona amekuchukulia kama vile malaya, amekuchukulia kama vile mwanamke unaidanga, but ameongea ukweli. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa ili wanaume wawapate wanawake wa namna hiyo, kwa sababu wanaona okay, wanawake wanajisikia vibaya, basi nitamdanganya. Kwa ndo tunadanganywa, nitakuoa wewe unajaa. Amesema atanioa.
Atanioa.
Baby, vipi kuhusu future ya mtoto? Asubiri subiri kwanza. Wewe ile subiri subiri kwanza, wewe uangalie. Unaingia pa.
Mazima.
Ehe, ukiwa unahisi kwamba nikimzalia atahudumia mtoto nitafanikiwa. My dear, kila mtu anafanikiwa kupitia yeye mwenyewe. Ufanikiwi kupitia mwanaume, ufanikiwi kupitia ni unafanikiwa kupitia haso zako wewe mwenyewe.
Hii kwenu wa dada, Aunty Passy amesema unafanikiwa kupitia wewe mwenyewe. Mafanikio yako wewe hayapo mgongoni kwa mwanaume.
Yani sio tu mgongoni kwa mwanaume, mafanikio yako wewe hayapo mgongoni mwa mtu yoyote, kwa sababu hata wakati unaumbwa unaletwa duniani kuna baraka ambazo Mungu aliziandika ziwe ndani yako. Sio kwamba baraka zako wewe ziko ndani ya Juma au ziko ndani sijui ya Fikiri au ziko ndani ya Method. No, baraka zako wewe ziko kwako wewe mwenyewe, isipokuwa tu kuna bondi ambayo Mungu huwa anaiweka kwamba fulani na fulani wakikutana mambo yao yata, ndio unakuta kuna mtu na mtu ameoana mambo yao yanafanya nini? Mambo yao yananyoka, yanaenda hivi, sawa. Lakini kuzaa na mwanaume sio tiketi ya ndoa. Wanawake wengi wanaamini kwamba nikimzalia atanioa, nikimzalia atafanya hivi, nikimzalia atafanya hivi. Kuna hii mtu anampeleka mwanaume ustawi wa jamii, sawa. Fine, unampeleka ustawi wa jamii, akifika pale akisema sina hela kumhudumia mtoto, ustawi wanamfanya nini? Wanaenda kumweka gerezani eh?
No. Hala.
Kwa hiyo hey, sijui nisemaje.
Aunty Passy, una nini cha kuambia dada zetu ambao wanawaacha watu ambao wanaendana rika nao au wanawaacha vijana wapambanaji walioko single na kwenda kudate na wanaume wa watu au wanaume za watu?
Aise, kiukweli siwezi kuzungumzia sana hilo, lakini kuna vitu ambavyo watu wanakutana navyo kwenye maisha. Ujue kuna changamoto ambazo watu wanakutana nazo kwenye maisha mpaka maisha yanamfundisha kutokuwa mtu mwema. Maisha yanamfundisha kuwa mtu yani ambaye kwamba kudate na mume wa mtu ni kitu cha kawaida. Sawa, kuna mtu anapitia hizo changamoto mpaka anafikia point kwamba kudate na mume wa mtu yani ni fresh tu, lakini
Kiupande wako wewe imekaaje? Wewe kama wewe, mimi Aunty Passy imekaa 1 2 3.
Kwa mimi oh, si yani sijui nielezeaje, sijui nielezee katika engo gani, kwa sababu mi siwezi.
Wewe unaweza kufanya?
Mi siwezi, na mtu akipambana na mwanaume wangu ni naye.
Ngumi ngumi.
Yes, ngumi ngumi.
Kama kimandonga tutaingia.
Yes, mi simu ya mwanaume wangu nashika. Kwa message zake naziona, na wanawake wanaomsumbua nawaona.
DM kibao.
Naona wanavyomsumbua. Alafu naona vile anavyojibu.
Unasubiri tu
Unajua kuna muda unapata nguvu kulingana na mwanaume wako anavyojibu wanawake. Kwa hiyo unaona kabisa anawa crush, lakini bado wamekaza oya, nikiwashika, nikiwakamata.
kiwa bamba.
Endeleeni kupambana na huyo boy.
Unaishauri nini jamii kuhusu hilo swala? Maana sasa hivi limekuwa kama kawaida.
I say tutafute vya kwetu. Yeah, tutafute vya kwetu. Yes.
Kila mtu aamini kwamba ameandaliwa riziki yake na Mwenyezi Mungu.
Yes, yani kila mtu kuna kitu chake ambacho amepangiwa kwamba wewe cha kwako ni hiki hapa.
Thanks for your time, Aunty Passy.
Thank you too.
Okay, jamani, huyo alikuwa ni Aunty Passy anakwambia pambana uwezavyo binafsi, kwa sababu mafanikio yako wewe yako nyuma yako mwenyewe na mbele yako ndo upo wewe mwenyewe. I go by the name Fadox Special na hii ni Mwana Africa TV. Hii ni Mishe Mishe. Till next time. Bye bye. I love you.